Mioyo yetu inadunda viwanjani.
Chama Clatous Mwamba Lusaka, Saido Ntibazonkiza Antibiotic.
Hii Azarsports.
Walai mzuri.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Karibu Azar.
Tunaondoka sasa hivi katika mji wa Kinshasa hapa Kongo, ndio tupo airport hivi sasa. Tunaruka kuelekea Addis Ababa Ethiopia, na tutalala Ethiopia. Kesho majira saa 4 asubuhi tutaondoka Ethiopia kwa maana Addis Ababa na kufika majira ya mchana muda saa 6:30 mpaka saa 7 tutakuwa Dar es Salaam inshallah. Ninalowaomba washabiki wa Simba, pamoja na pongezi zenu nyingi mnazotupa, pamoja na kushukuru kwa kile ambacho kimetokea jana Kinshasa, na waomba na kuwasihi kwa sasa, kwa kuwa mapambano yanaendelea na bado malengo ya Simba hayajatimia, na wasihi waacheni wachezaji bila mapokezi yoyote, iacheni timu katika uhuru wake. Tunarudi kesho Jumatatu, tunaingia kambini kwa ajili ya safari ya kuelekea Musoma kuwakabili Biashara kabla ya kucheza na Al Ahly tarehe 23. So tusingependa kuona mapokezi yoyote. Sisi ni klabu kubwa, sisi ni timu kubwa. Kwetu mapokezi mpaka pale tunapokuwa tumeshinda mataji au tumefikia malengo. Hatuwezi kufanya mapokezi ya airport kwa kuwa tu tumeshinda ugenini. Najua mmefurahi, najua ni jambo jema, najua mmetengeneza rekodi ya kuwa klabu ya kwanza kushinda ugenini kwenye Champions League group stage, lakini bado haitoshi kuja kutupokea airport. Waacheni wapokeane wao, sisi tusubirie malengo yetu. Simba ni kubwa sana kupokea na airport mida hii.
Simba ni kubwa sana kupokeana airport midai. Maneno ya Haji Sunday Manara, ofisa habari wa Simba, akitoa taarifa kuhusiana na timu kutua hapa nchini Tanzania. Na kama ilivyokuwa ari ilikuwa imeanza mitandao ya kijamii, magroup mbalimbali ya WhatsApp wakihamasishana kujitokeza kwa wingi kwenda kuipokea klabu ya soka ya Simba mara baada ya kupata ushindi mbele ya AS Vita Club huko nchini Kongo. Lakini taarifa ni hiyo, waache wachezaji wapumzike, wachezaji wafike na waende kambini kwa wakati ili wapate muda wa kupumzika, kisha kesho waanze tena mazoezi kuelekea mchezo dhidi ya Biashara United kabla ya kuwakabili mabingwa wa Afrika Al Ahly na washindi watatu wa klabu bingwa dunia na wazungumzia Al Ahly kutokea pale nchini Misri. Hayo yalikuwa ni maneno ya Manara na ni kitu ambacho pengine kimezua mijadala kutokana na kauli yake hiyo ya mwisho akisema kwamba waache wao wapokeane, na kama tumejua utaratibu ambao wa kupokeana airport ni utaratibu ambao Yanga wameufanya sana msimu huu kwa kuwapokea nyota wake kadha wa kadha ambao wamekuwa wakisajiliwa katika kikosi hicho, na pengine Simba wanaona wakiiga utaratibu huo ama wakifanya na wao kama Yanga itaonekana pengine labda wameiga ama hawaoni kitu kikubwa sana cha kuweza kwenda kuwapokea wachezaji. Kwanza ifahamike Simba imepata ushindi kwa mara ya kwanza, yani imekuwa klabu ya kwanza kuweza kupata ushindi katika nchi ya Kongo. Hakuna klabu yoyote nchini Tanzania imewahi kusafiri na kwenda nchini Kongo na kuibuka na ushindi. Hiyo kwa hiyo ni record imeandikwa katika klabu ya Simba. Lakini pia hata msimu huu hakuna klabu ambayo kutokea nchini Tanzania iliwahi kwenda kule nchini Nigeria na kuweza kupata ushindi, lakini Simba ilipata mbele ya Plateau United kule nchini Nigeria. Kwa hiyo sasa unaweza kuona mileage ambazo zinavukwa, lakini yote kwa yote ushindi wa Simba mbele ya AS Vita haumaanishi kwamba tayari wamekwisha kukata tiketi ya kwenda hatua ya robo fainali katika michuano hii. Bado kuna safari kubwa hasa katika michezo ambayo inakuja, kwa sababu kila mtu sasa ataanza kumtolea Simba macho yake yote na kumwekea efforts zake zote katika kumkabili kwenye mechi zake. Hivyo Simba inabidi aendelee kujipanga na kuhakikisha anapata alama muhimu kabisa ili aweze kuvuka na kwenda hatua ya robo fainali. Alama ambazo Simba anatakiwa kuwa nazo ili angalau wavuke ni angalau alama 7 kutokea kwenye mechi ambazo zipo mkononi mwake hivi sasa. Amebakiza mechi mbili dhidi ya Al Ahly, lakini pia kabakiza mechi mbili dhidi ya El Merreikh pamoja na mechi moja dhidi ya AS Vita Club. Ukizungumzia mechi hizo ni alama 15. Kwa hiyo Simba Akipata alama 7 kwenye hizo 15 ambazo ziko mezani, basi bila shaka yoyote ataweza kukata tiketi ya kwenda robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Na mileage kubwa ambayo viongozi wa Simba wameweza kujiwekea ni kufika nusu fainali, lakini nusu fainali inaanza kwa kufika robo fainali. Kwa hiyo wanatakiwa kuhakikisha Al Ahly anapokuja katika uwanja wa Taifa haondoki na alama 3, lakini pia anapokuja El Merreikh naye pia haondoki na alama 3. Alafu kisha hizi ambazo AS Vita na yenyewe amepoteza kule, na yeye mwenyewe akija hapa Dar es Salaam wahakikishe kwamba na yeye haondoki na chochote katika mchezo wake huo. Basi hapo Simba kilaini kabisa atakuwa amejikatia tiketi yake ya kuweza kwenda katika hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hivyo ni hatua ambazo wanatakiwa kuzifanyia kazi, na mwalimu wao Didi Gomes da Rosa pia anatakiwa kuendelea kumaintain uwezo wa wachezaji, kumaintain kikosi chake, kumaintain hiyo spirit ya wachezaji kupambania timu ili wasiweze kuwa distracted. Kama unakumbuka wakati ambapo Simba imetoa taji la ubingwa wa ligi kuu kule mkoani Lindi walipokabidhiwa baada ya mchezo dhidi ya Namungo Football Club, walirejea jijini Dar es Salaam na walipanga shamra shamra nyingi ambazo zilikuwa zinafanyika katika uwanja wa Julius Nyerere International Airport. Baada ya shamra shamra zile kupangwa, aliyekuwa kocha wa Simba kipindi hicho Sven Vandenbroeck alibishana sana na viongozi kuhusiana na shamra shamra hizo, kwa sababu kama inavyofahamika weekend inayofuata alikuwa na mchezo wa nusu fainali kombe la Azam Sports Federation Cup dhidi ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo Sven aligoma wachezaji wake kuweza kupokewa na kupanda lile gari la wazi kwa kushangilia ubingwa, na akawataka wapande gari ndogo aina ya Costa ambayo ilikuwepo pale ili waweze kurejea kambini mapema kwa ajili ya maandalizi ya mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, kitu ambacho kilisound tofauti kwa baadhi ya watu. Wengine waliona Sven yuko sawa, lakini matokeo tuliyokuja kuyaona baada ya mchezo dhidi ya Yanga, watu wengi walimsifu Sven kwa msimamo wake ule ambao aliweza kuweka juu ya wachezaji kuweza kupokewa na mapokezi makubwa katika uwanja wa ndege. Kwa hiyo hata hivi sasa inaonekana mentality ni hiyo hiyo kwamba mnaweza kupoteza muda mrefu katika kupokeana kwenye uwanja wa ndege, lakini pia mantiki ya kushangilia hizo alama tatu ya AS Vita haitakuwa na maana kama Simba itapoteza concentration kwenye michezo mingine iliyoweza kubakia. Kwa hiyo ni vema wakatunza hiyo spirit, wakatunza concentration ya wachezaji kuelekea katika mchezo dhidi ya Biashara, kisha waje kuvaana na Al Ahly. Baada ya hapo mambo mengine yataweza kujiset na mipango itaenda kama jinsi ambavyo imeweza kupangwa. Kwa hiyo ni taratibu ambazo kiprofessional zinaonekana kuwa ni mikakati mizuri kuelekea mashindano haya, lakini pia mashabiki wanatakiwa wavumilie na waendelee kuisupport team katika kipindi hichi ambacho bado wanaendelea kufight kufikisha malengo yao. Nipe comment yako, unazungumziaje swala hili la Simba kugoma kupokewa airport?
Na hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.